Kwenye magrupu moja ya mtu ambaye niliona akisema kauli ya Arusha bila visu itakuwa changamoto au ishafanyika sana ikashindikana ni Zedywady. Hebu Zedywady niambie hii imekaaje? Kwa nini unasema haitawezekana?
Unajua Arusha tuna ile, sijui nisemeje, lakini tuna ile ugumu fulani, yani tunaona kila kitu ni easy. Yani kwanza I feel sorry kwa ndugu zake Nezo, unajua sio kitu kizuri, na pia wakati msiba wa Nezo unatokea mimi nilikuwa Dar es Salaam, nilikuwa kikazi, unajua. Kwa hiyo niliumia sana. Na Nezo ni rafiki yangu kinoma, yani kinoma. Alikuwa haipiti wiki hajanipigia simu.
Niliona hata previous birthday yake pia ulishiriki pale.
Ya, nilikuwepo na pia kwenye I think ile ngoma yake alifanya na Nashi ilikuwa na nili ilifikisha 1K nadhani viewers YouTube. Kwa hiyo akatengeneza na keki, so tuka enjoy na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni msanii mzuri, ni msanii ambaye alikuwa anapenda sana watu. Lakini niseme tu ukweli kwamba hii dhana ya Arusha watu kuchomana mavisu manini, sasa hivi naona imepungua, lakini sasa sijui kwa nini hii issue haiishi. Zamani ilikuwa sana, yani ukisikia mtu anachomwa kisu Arusha, yani unasikia ni kitu cha kawaida kwa sababu yani ilikuwa imeshazoeleka. Kwa hiyo ikaja ikapotea, lakini sioni kama kuna sababu yoyote ya watu kugombana, yani kisa umeme, yani hiyo kitu inaniuma sana, siwezi hata kuiongelea kiukweli.
Mji wa Masai wanatembea na mabeto, mapanga, maparu.
Lakini
Arusha bila visu itawezekanaje?
sidhani kama ni sababu, kwa sababu hiyo Maasai kutembea na masime, hiyo ni jadi yao, yani hiyo ikogo tu kwao, ni kama mila yao, sijui ni mila au ni kitu gani niseme. Lakini sioni kama kuna sababu ya watu kuchomana mavisu kwa ajili ya maugomvi na vitu kama hivyo. Ukiona mtu, kwanza mimi ni mtu ambaye sipendi ugomvi, yani niseme hivyo, sipendi ugomvi.
Zedywady, niambie tunafanyaje sasa ili Arusha bila visu iwezekane? Ni kitu gani unaona tufanye, wasanii waungane wafanye ili tuweze, unajua sifa ya mji wetu inachafuka eh?
Ni kweli Arusha tu, na watu wameshakariri kwamba Arusha ni watu watukutu sana kwa sababu ya hizo sababu ambazo sio sababu za maana. Na nadhani tu ni serikali, labda niseme polisi waliingilia hili swala kati, ama pengine ukiona mtu unagombana naye alafu ameshashika silaha basi kimbia tu, ondoka, kwa sababu sometime unajua afya ya akili pia nayo ni muhimu sana watu kuizingatia, kwa sababu kuna ugonjwa unajua wa afya ya akili. Hivyo mtu anakuwa na depression na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wazingatie sana hilo.